Rais anasafiri sana na vitu vingine, lakini nataka nikwambie Katibu Mkuu, miongoni mwa watu wanayenufaika na safari za Daktari Samia ni pamoja na sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini, na hapa leo nitawapa mfano. Arusha mjini tumepata mradi maarufu tunauimba kila siku hapa, unaitwa mradi wa TACTIC. Ule mradi unatokana na fedha za World Bank, ni matokeo ya safari za Rais Samia nje ya nchi. Amekwenda kukaa na wenzetu wa World Bank akawashawishi, wakakubali kutupatia mkopo nafuu. Leo sisi watu wa Arusha tunakwenda kula matunda. Na mradi huo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, unakwenda kujenga sekta ya barabara. Tunakwenda kujenga kilomita 4.8 kwenye kata ya Sinoni, barabara ya Engo Sheraton. Watu wa Sinoni mpo hapa? Mkandarasi yupo hayupo kule? Unakwenda kujenga kilomita 4 kwenye kata ya Olasiti. Unakwenda kujenga kilomita 1.5 kwenye eneo la Bondeni City ambao tunakwenda kujenga stendi ya kisasa. Lakini safari hizo za Rais Samia kupitia mradi wa TACTIC zinakwenda kutubadilishia eneo hili ambalo tuko hapa leo. Tunakwenda kujenga soko jipya na la kisasa. Leo umekwenda Kilombero pale, umeona namna hali ilivyo. Rais Samia anakwenda kuweka soko la kihistoria hapa Kilombero. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Anakwenda pia kujenga soko jingine kule kwa Mlombo, maarufu kama sehemu ya kula nyama. Mwambie jirani yako, safari za nje zinalipa hazilipi? Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini bado sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini, kilio chetu kikubwa kuliko vyote kwa kweli ni ujenzi wa stendi ya kisasa ya jiji la Arusha kupitia World Bank. Mradi huo huo wa TACTIC, baada ya matokeo ya safari za Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda kutafuta fedha kwa ajili ya Watanzania, leo tumeshatangaza tenda, mkandarasi amepatikana, na nilikuwa naongea na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, amesema wakati wowote watasaini mkataba na mkandarasi atakwenda site. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sio wale jamaa zetu wanakuja hapo wanabana pua, watu wanasafiri sana. Angelala sisi tungepata stendi, tungepata barabara, tungepata masoko. Nani kama Samia? Mwambie jirani yako Samia mitano tena. Ukiacha mradi wa taksi, Katibu Mkuu, kupitia wenzetu wa TARURA, mwananchi mmoja anasema 10 tena ni inshallah. Ukiacha mradi huu wa TACTIC kupitia TARURA, Rais Samia anatujengea barabara za lami. Nenda barabara ya Ilboru, amejenga mita 700 na barabara imeshakamilika. Nenda barabara ya Kijenge Ngulelo Kimandolu kule, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Nenda barabara ya Boma Siala, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Nenda barabara ya kule Murieti kule kutokea kituo cha afya kwa Shangazi, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini bado Daktari Samia ametuwekea mipango mizuri kwenye barabara zilizobaki. Wako wenzetu wa TANROADS hao. Amesema mbunge mwenzangu wa Arumeru, barabara yetu ya Mianzini Ngaramtoni kilomita 18 tunavyozungumza sasa hivi mkandarasi yuko site. Changamoto yetu kubwa ni moja tu, wananchi walioko pale bado wana manunguniko ya kulipwa fidia. Naomba Katibu Mkuu tusaidie wanaohusika na kulipa fidia wakalipe fidia ili wananchi walioko pale waendelee kuwa na furaha na amani na kazi ya kibingwa kabisa anayofanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini bado wenzetu wa TANROADS wanatujengea barabara ya kona ya Kiserian kilomita 1 tayari imeshakamilika na sasa hivi wanaendelea na michoro. Tunataka barabara yetu ya kutoka airport ndogo ya Kisongo kuja mpaka Kilombero ijengwe kwa njia 4 ili mwisho wa siku tuondoe changamoto kubwa ya mafuriko ambayo inatusumbua kwenye kata za Unga Limited, kwenye kata ya Sombetini, kwenye kata ya Osunyai pamoja na maeneo mengine. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini bado Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia mradi mwingine mkubwa unaitwa EPC plus F ambao unategemewa kujenga barabara ya lami kutoka kona ya Mbauda kwa njia 4 hadi kufika roundabout ya kwa Mlombo, lakini utaenda mpaka Kibaya Kongwa. Lakini bado pia utamalizia na kipande kile cha T-Pekers kwenye upande wa Moshono. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia huyu huyu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, amekujengea shule mpya 5 za sekondari. Inawezekana wananchi wengine hapa wafahamu. Ametujengea shule mpya pale Sekei, kazi inaendelea. Ametujengea shule mpya kwenye kata ya Unga Limited, kazi inaendelea. Ametujengea shule mpya kwenye kata ya Olmoti, eneo la Milongo Ine, kazi inaendelea. Ametujengea shule mpya kwenye kata ya Moshono kule Kalemaji, kazi inaendelea. Ametujengea shule mpya kwenye kata ya Muriet, eneo la Muriet Mlimani, kazi inaendelea. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan?
Mwambie jirani yako Samia hana mpinzani. Wangapi mnasema hapa Daktari Samia mitano tena? Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kweli upande wa afya ndio usiseme. Zamani hospitali ya Mount Meru walikuwa hawana hata x-ray, wanakwenda kwenye hospitali za jirani kuchukua x-ray. Leo kuna x-ray za kisasa, leo kuna CT scan iko pale, pamoja na masuala mengine mengi mazuri. Amejenga pia na vituo vya afya. Nenda Olasiti kuna kituo cha afya, nenda Elelai kuna kituo cha afya, nenda Olmot kule kuna kituo cha afya na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini tuna kila sababu ya kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Kubwa zaidi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi wakati wa mwaka 2020 tunafanya uchaguzi, kilio kikubwa cha wananchi wa Arusha mjini, sababu hapa mjini hakuna mashamba, hapa tunategemea utalii na shughuli za mikutano. Miaka ya nyuma mikutano yote ilipelekwa Dodoma, Dar es Salaam na maeneo mengine. Toka ameingia Daktari Samia Suluhu Hassan, hapa ni bandika bandua, kila siku mikutano. Ukutano maana yake nini? Kumbi zinapata watu, hoteli zinapata watu, na nyinyi mnaofanya biashara ndogo ndogo, kama ni bodaboda utapakia watu, kama ni bajaji, kama ni aisi, kama ni teksi utaweza kupakia watu. Lakini kama ni mama ntilie utaenda kuuza chakula. Kama unalima mboga mboga utauza kwenye mahoteli, kama unafuga utauza kuku, utauza mayai, kama unafuga ng'ombe utauza maziwa, utauza nyama na vitu vingine. Kwa hiyo sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini ni wanufaika wakubwa wa kazi nzuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Akisafiri huko, kama kuna mikutano ya kimataifa akishawishi ikiletwa Arusha, wanufaika ni sisi. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakati wa corona tulipata shida sana hapa Arusha. Ilikuwa hoteli unakwenda kuna mtu mmoja, kuna watu wawili. Vijana wenzangu wanaendesha magari ya utalii wote walikuwa hawana ajira, ilikuwa ni vilio kwa vilio. Toka Daktari Samia ameingia madarakani, amekuja na filamu ya Royal Tour. Leo tunavyozungumza kuna maeneo mengine ukipita wazungu ni wengi kuliko sisi. Piga makofi kwa Daktari Samia. Daktari Samia oye! Punga mkono kama unamkubali Daktari Samia hapo. Kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna changamoto kwenye mafanikio, hapakosi changamoto. Na wenzangu wa serikali tunakosana sehemu moja tu, nikisifia tuko pamoja, nikitoa changamoto wanasema huyu jamaa ni mkorofi. Lakini kama mwakilishi wa wananchi ni wajibu wangu pia kusema na changamoto. Kwanza nitumie fursa hii Mheshimiwa Katibu Mkuu kukwambia kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, mimi nikiwa mwakilishi wa wananchi kwenye jimbo hili, toka mkuu wa mkoa amekuwa ndugu yangu Paul Makonda, sasa hivi na ala usingizi. Spana anazopiga zinasaidia kweli kweli. Kama Daktari Samia akileta miradi alafu wasimamizi wakiwa legelege, kitakachopata hasara ni chama. Kazi anayofanya Makonda ni kazi ya kuhakikisha kwamba anakiimarisha chama chetu. Piga makofi kwa mkuu wetu wa mkoa. Kwa hiyo na nimuombe mkuu wa mkoa, hiyo miradi ambayo rais ametuletea asicheke nao, aendelee kuhangaika nao ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi. Tuna changamoto zifuatazo. Ya kwanza, sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini pamoja na utalii tunategemea sana pia na madini. Tuna soko letu la madini hapa. Kulikuwa kuna mabloka wasiopungua 3,000. Zamani walikuwa OTU, serikali ikawaondoa ikawapelekea kwenye soko maalum, lakini sasa hivi madini ya Tanzanite yamezuiwa, hayauzwi hapa Arusha. Kwa hiyo kuna vijana zaidi ya 3,000 wamekosa ajira katika jimbo letu la Arusha mjini. Tumemueleza waziri wa madini, ametuhakikishia kwamba kuna taratibu anamaliza ndani ya serikali na ndani ya bunge, zikikamilika ataturudishia soko letu. Tunajua wewe ndio mwenye msimamizi wa utekelezaji wa ilani, tunakuomba ukatusaidie kusukuma ili tukomboe ajira za vijana wenzetu katika sekta ya madini. Tulikuwa na changamoto pia kwa upande wa wamachinga. Mara baada ya Daktari Samia kutoa maelekezo mazuri kabisa kwamba hataki kuona wamachinga wanateseka, hataki kuona wamachinga wanapiga jua, akatoa maelekezo kwenye halmashauri zote nchi nzima watengeneze masoko, wayapange vizuri ili wafanyabiashara wadogo wadogo wawe na sehemu rasmi za kufanyia kazi. Wako baadhi ya watu walitumia vibaya maelekezo yale, walikuwa wanatumia migambo, wanawapiga wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga, wanawapola vitu vyao na kuwapa mateso mbalimbali. Lakini nataka nikuhakikishie, toka mkuu wa mkoa amekuja na hata tumeongea na mkurugenzi wa jiji, tumeona kabisa zile vurugu zilizokuwa wanafanyiwa zimepungua. Kwa hiyo sisi tumeelewa kwamba wale walikuwa wanayafanya walikuwa wanayafanya kwa utashi wao na wala haikuwa Maelekezo ya serikali. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tuna changamoto pia, tuna mgogoro mkubwa. Nenda kwenye soko la Kilombero hili. Hicho kitu kinanisikitisha sana. Wakati nimechaguliwa kuwa mbunge, nilikwenda kuchimba kisima pale kwenye soko la Kilombero. Wenzetu wa halmashauri kukisimamia tu kile kisima imekuwa shida. Wananchi pale wa soko la samaki wanapata changamoto kwenye kutumia maji, kuna changamoto pia umeme kwenye eneo hilo. Sasa unajiuliza kama tuna watendaji kwenye ngazi ya mtaa na ngazi ya kata na tuna viongozi wa soko, kwa nini tunakubali wananchi wenzetu wateseke kwenye maeneo mbalimbali? Lakini tuna changamoto pia kwenye soko letu au kwenye eneo letu la stendi ndogo. Stendi ndogo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni eneo ambalo wananchi wa Tanzania wa Arusha wengine walikuwa wanafanya kazi, walistaafu wakapata kinua mgongo, wakaenda kujenga vibanda kwenye eneo la serikali. Wengine wameenda kukopa benki, wakaenda kujenga vibanda kwenye eneo la serikali. Wanataka upatikane utaratibu mzuri kati yao na serikali ili wao wapate riziki na serikali ipate pia riziki. Bahati mbaya wako baadhi ya watu, wengine ni viongozi ambao waliondoka hapa, walikuwa wanashinikiza kwenda kubomoa vibanda kwenye eneo hile, na kuna kaya pale karibuni 400 ambazo zinapata riziki zao. Sisi tunadhani yale mambo yanahitaji utulivu, na ni kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, pengine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atusaidie kwenda kukaa na wale watu, awasikilize na akaone na eneo lenyewe, ili wanapokuja kufanya maamuzi wafanye maamuzi ambayo hayatakiathiri chama chetu, lakini na sisi pia wawakilishi wa wananchi. Nimalizie Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kweli kwa kukupongeza sana wewe binafsi, kwa sababu ni mtu ambaye nakufahamu. Wewe ni mchapakazi, ni mtu mwenye uzoefu usiokuwa na mashaka. Umepita kwenye machujio yote. Umekuwa mwenyekiti wetu wa vijana taifa, umekuwa mbunge, umekuwa waziri, umekuwa balozi, umekuwa mjumbe wa kamati kuu. Ni mtu ambaye una uzoefu uliosheheni. Sisi wanachama na viongozi wenzako tutaendelea kuunga mkono ili kazi hii ambayo amekuamini Daktari Samia Suluhu Hassan ikawe ni kazi yenye matunda makubwa zaidi. Lakini nimpongeze pia na kaka yangu Amos Makalla, ni mtu ambaye namfahamu vizuri, ni mtu mchapakazi, ni mtu mwenye uwezo mkubwa. Ndivyoona ametoka Makonda ameingia Makalla, nikasema basi limetoka jembe imeingia katapila. Makalla oye! Mwenezi oye! Na mimi nasema namkumbuka kwa sababu alifanya kazi nzuri sana alivyokuwa mchumi wa chama chetu. Kipindi hiko mimi nasoma chuo cha uhasibu Arusha. Alipita vyuo karibuni vyote kwenda kupeleka mitambo kwa ajili ya kuwasaidia shughuli za kiuchumi wanafunzi wa vyuo vikuu. Lakini amekuwa pia kaimu katibu mkuu wa jumuiya ya vijana ya chama chetu. Kwa hiyo ni mtu mwenye uwezo mkubwa, amewahi kuwa pia mkuu wa mkoa, amekuwa naibu waziri. Kwa hiyo unaona kabisa CCM haina uhaba wa viongozi. Wameweka watu wote wenye uzoefu, wenye maturity ambao watakwenda kuipeleka mbali chama chetu na nchi yetu. Mwisho nimshukuru pia dada yangu Labia, kiongozi wetu na mkuu wa idara ya mambo ya nje, kwa kweli kwa kazi nzuri anayoifanya. Tukiona huko fursa zinakuja na mama anatembea tembea huko nje, manake uongozi wako katibu mkuu na sekretari yako kupitia idara ya mambo ya nje mnaratibu mambo vizuri sana. Nawapongeza pia na wajumbe wote wa kamati kuu walioko hapa, mama yangu Halima Mamuya pamoja na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, bila kumsahau jembe letu mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Arusha Sabaya oye. Yeye ni mzee wa kazi tu. Kwa hiyo ni kuhakikisha katibu mkuu hapa Arusha kazi inaendelea. Daktari Samia tuko naye pamoja. Naomba tupunge mkono wote ambao tunamuunga mkono Daktari Samia. Mwambie jirani yako Daktari Samia mitano tena. Simemsikia juzi yule mjomba wangu, si mnamjua mjomba wangu yule? Mjomba wangu si mnamjua yule Chizi Fresh? Yaani amepata kiwewe. Hadi zimetangazwa nafasi za kugombea kwenye chama chake ameingia mitini. Hizo ni salamu za kwamba 25 atafute mahali pa kwenda. Sisi wakati tunahangaika na maendeleo, yeye alikimbilia Canada huko. Sisi tunahangaika na maendeleo, ameichukua familia yake ameipeleka huko na kwenda kula vitu vya bure. Sisi tunahangaika na maji yenu, barabara zenu, umeme wenu na vitu vyenu vingine. Naomba wananchi msitusahau wakati unapofika, lakini msimsahau zaidi Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni rais wa mfano, ni rais wa vitendo, na alivyosema kazi inaendelea. Sisi ni mashahidi kwa sababu hakuna kazi iliyoachwa. Asanteni sana, washukuruni sana.
Asante mbunge. Sasa tunaendelea, ingawa tumebakiwa kwenda muda mchache sana, viongozi wetu hawajaongea bado, na tumebakiwa kama na dakika 35 tu, dakika 55. Kwa hiyo naombe sana sasa nimkaribishe Kamisa Mkuu wa mkoa, karibu sana Makonda.
Piga makofi